Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, hatimaye mechi ya Yanga dhidi ya klabu ya Polisi Tanzania imemalizika katika uwanja ulioko huko jijini Arusha na matokeo ni mabao 2-1, japo Dar es Salaam Young Africans walitanguliwa kufungwa goli na timu ya Polisi Tanzania. Haya hapa mambo 10 ya Ally Kamwe katika mechi ya Polisi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Jambo la kwanza, mabingwa wameanza na point 3 za kibingwa. Mechi dume imeamuliwa kiume. Si rahisi kufanya comeback mechi mbili mfululizo kama huna wachezaji wenye sifa ya upambanaji. Jambo la pili, Polisi walikuja kuwapa Yanga swali moja gumu uwanjani. Sisi tutawaonyesha tunakaba na nyie tuonesheni sanaa yenu ya kushambulia. Jambo la tatu, Polisi walikuwa kwenye umbo la 4-5-1 wakiweka timu kwenye mid block defensive system, ikawa rahisi kwao kufanikiwa kutokana na mpango wa Yanga katikati ya kiwanja. Hau. Jambo la nne, Yanga walikwenda na 4-3-3 wakitaka kupambana na changamoto ya pitch kwa kushambulia mapana ya uwanja. Utatu wao kwenye safu ya kiungo ulijaa maarifa, lakini changamoto ikawa kasi. Jambo la tano, timu inayokaba na watu 7 hadi 9 ikaenjoy zaidi ikicheza dhidi ya viungo wanaopiga pasi sana. Bigirimana pamoja na Khalid Aucho wakawa wanacheza chini ya eneo la tatu la mwisho ya Polisi, na faida ya idadi ya namba ikawa kwa Polisi pindi wanapozuia. Jambo la sita, again Nabi ameshinda mechi kwenye sabu yake, alisoma tatizo na akaja na suluhisho. Sabu ya akili zaidi ni ile ya kumtoa Bigirimana na kumrudisha Faisal. Kasi ikaongezeka na Yanga wakaanza kushambulia kwa idadi kubwa kwenye eneo la mwisho. Jambo la saba, Mayele ni mfungaji mzuri no doubt kwenye hilo, lakini when it comes to kusaka points 3 muhimu, pigo la penati ni vyema likaachwa kwa Juma Shaban. Jambo la nane, well done Salum Ali Kipemba na Miss Kanduru, uwezo wa positive. Uwezo wenu ulikuwa positive. Kukokota mpira uliwapa nguvu sana Polisi kwenye quick positive transition. Walipochoka timu ikakata na ni kama benchi alikosekana mchezaji mwenye quality ile. Jambo la tisa, Aziz Ki anajua mpira, changamoto yake imeonekana kwenye fitness. Well done Moloko ameendelea kuthibitisha kwa nini alistahili kubaki Yanga msimu huu. Jambo la 10, Lomalisa anatakiwa kujiimarisha zaidi. Idi Kipagwile pia. Polisi wanatakiwa kusajili haraka striker asilia kwenye kikosi chao. NB wameumia Polisi mpaka mgambo wa Kariakoo. Hayo ndio yalikuwa maneno 10 ama mambo 10 ya Ally Kamwe katika mechi ya Polisi Tanzania dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.